Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wabaadi. Niko katika ofisi za MEWA na niko na kamati inayoongozwa na Bwana Heri, kamati ambayo malengo yake ni kuhakikisha wameweza kuinyanyua elimu. Na bila kutawilisha, ningependa tu nijue kwanza ofisi kama hii imeweza kufanya mikakati gani na ikaweza kuinyanyua elimu katika jamii yetu, mikakati ambayo kwamba labda ishapita.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Kwa majina ni Biasha Sef, ni mkazi wa Mombasa na nafanya kazi na shirika la MEWA Muslim Education Welfare Association. Mimi ni program officer education na tuna furaha leo kutaka kuangazia jamii yetu upande wa elimu hususan na shirika letu la MEWA hapa Majengo. MEWA ni Muslim Education Welfare Association, ni shirika lililofunguliwa kuweza kuboresha our community. Our vision is to empower our community, na tuko hapa na projects mbalimbali tukiangazia MEWA inafanya nini. Kwanza MEWA tuko na project ambayo inajulikana na watu wote, the hospital. Hospitali yetu iko hapa Majengo na inaweza kuhudumia wagonjwa wale ambao wanalalishwa na wale ambao wanakuja kupata matibabu na kurudi nyumbani. Vile vile tuko na project ya pili ya MEWA Health and Harm Reduction ambao ni project inaangazia wale ndugu zetu wanaotumia mihadarati na wanaweza kupata usaidizi through different activities na project ambazo zinafanywa pale through rehabilitation center, detoxification center na MEWA drop-in center. Vile vile MEWA tuko na project ya tatu ambayo ni MEWA Community Center. Hii ni project ambao hususan inasaidia jamii upande wa elimu na vile vile kuboresha vipaji kwa wale ndugu zetu ambao wanataka kufanya vocational training centers na vile vile wale ndugu zetu ambao wanataka kujifunza mambo ya nursing. The MEWA Community Center tuko na project ama activities tatu, mojawapo ikiwa ni the library under the late Professor Ali A. Mazrui Memorial Library, ambapo ni maktaba kubwa. Tulianza ikiwa ndogo na alhamdulillah sasa tumepata nafasi ya kuweza kuboresha library yetu upande wa vitabu. Tuko na pahali pazuri kwa wanafunzi wetu kuja kusoma, pahali nadhifu ambapo mtu aweza kupata nafasi akaweza kutumia zile resources. Mojawapo ambao nimezungumza ni vitabu. Tuko na internet na we offer free internet facility kwa mtu yoyote ambaye atakakuja kufanya some research ama kujiongezea kutafuta elimu through mitandao. Vile vile tuko na activities na programs mbalimbali za kuboresha elimu na kuwasaidia watoto wetu kufunzu vizuri katika mafunzo yao ya primary na pia ya secondary. Katika zile activities ambazo tuweza kujivunia, kwanza ni kutoa shukurani kwa watu wetu wa Mombasa na wale ambao wako mbali Mombasa kuja kutumia the resources. Mwaka jana tuliweza kutembelewa na watu wa zaidi ya 150,000 kuja kutumia resources yetu hapa library. Kwa hivyo hili ni mojawapo ambalo tumelifurahia kupata watu ama wanafunzi wa kutoka pahali mbalimbali kuja kutumia maktaba yetu kujifunza. Vile vile tuko na program za kusaidia wanafunzi wetu. Mtu yoyote ambaye anataka kujifunza Kiingereza, hili ambalo ni donda sugu katika community yetu, lugha ambayo hatuielewi na tunafeli katika mitihani yetu kwa kuwa hatufahamu lugha ya Kiingereza. Tumeweka mikakati ya kuweza kuwafundisha jamii hususan wanafunzi wetu namna ya kujibu maswali na kuweza kufanya mitihani yao wakiandika Kiingereza vizuri ili waweze kufaulu katika mitihani yao. Vile vile tume introduce motivational talks programs kuweza kuwasaidia wanafunzi wetu, kuwapa maarifa, kuwapa nguvu, kuwapa mwelekeo vipi watafunzu katika mitihani yao. Vile vile tumeweza kufanya kazi na walimu Kuangalia ni njia gani tunaweza kusaidia watoto wetu katika kufunza mashule na kuwasaidia watoto wetu waweze kufunzwa katika mitihani yao. Tumeweka programs ya kuwafunza walimu on computer digital literacy ambao sasa ni katika mojawapo ya elimu bora tukiboresha STEM, that is science, technology, engineering and maths, kuwezesha walimu wetu kufunza kutumia dijitali wakiwa mashuleni kwao na kuwezesha watoto wetu kuelewa katika mitindo mbinu ya kisasa. Vile vile tuweza kujumuika na vijana, mama na wazazi kuungana mikono kuangalia ni vipi tunaweza kutafuta suluhu ya kuboresha makazi na kufanya watoto wetu waweze kujiunga katika kujifunza kazi za mikono ambazo zinatolewa hapa katika ofisi zetu. Vile vile tumeweza kufanya kazi na county directors, educational professionals ambao tulikaa nao pamoja kuangalia ni vipi tunaweza kubuni na kuboresha elimu yetu, ndio tukaweza kuform Mewa Educational Interim Committee ambao tuko na member zaidi ya 15, ambapo tunakaa pamoja kuweza kujadiliana ni vipi tunaweza kufanya kazi pamoja na kuboresha elimu. Na katika mikakati ambao tumepanga mojawapo ni kurevive Mewa Tuition Centers. Mewa zamani walikuwa kuna tuition centers, na mojawapo ya changamoto watoto wetu waliweza kuanguka katika mitihani yao ni kuwa hawakupata pahali ambapo wanaweza kujifunza ama kukumbushwa masomo yao ambao wamesoma na kuweza kutatua tatizo hili ili waweze kupasi katika mitihani yao. Kwa hivyo hizi ni katika moja ya mipango ambayo tumepanga, na vile vile tunataka kuhusisha wazazi, tufanye nao pamoja, tuangalie ni vipi tutaweza kuboresha elimu. Kwa hivyo ninawaomba wakazi wetu wa Mombasa na wale ambao hawako Mombasa muje pamoja, tuungane mikono. Maktaba the late Professor Ali A. Mazrui ni ya watu wote. Kila mmoja anaweza kupata huduma ambazo zinapatikana hapa, na narudia tena, ni bure. Kusoma ni bure, kuchukua vitabu ni bure, kutumia internet ni bure, kuja kujiandaa katika activity zetu ambazo tunapeana certificate kwa wale ambao tunawafunza. Mwaka jana tuliweza kufanya programs 5 ambazo tulizifurahia kwa matokeo yake, na tuliweza kufunza watoto 16 na wakaweza kumaliza 3D printing project ambao ni program iliweza kufanyika kwa wiki 8, na tulifunza vijana wa miaka 14 mpaka 35, na vile vile tukaweza kufunza watoto wa kuanzia miaka 7 mpaka miaka 14. Vile vile tumefanya robotics and coding program ambao pia tuliwafundisha vijana na watoto kwa wiki 8 ambao wamekuwa certified na wamepatiwa certificate ya kuweza kujimudu katika maisha na kuendeleza masomo yao ya mbeleni. Vile vile tumeweza kucertified 20 teachers on computer digital literacy ambao mafunzo haya yote yamefanyika hapa at the late Professor Ali A. Mazrui Memorial Library, tukiungana na the US Embassy American Corner Mombasa, na kuweza kufuzu katika haya masomo. Kwa hivyo tunaomba jamii kokote mulipo mujitokeze, muje Mewa, tunawakaribisha na tunataka kuungana na nyinyi mikono kuboresha community yetu. Shukran.
Tukija kwako wewe Bwana Salim, kwa upande wa elimu ya mikono, labda ni mipango gani ambayo kwamba umeweza kuitumia na ukaweza kuiboresha elimu kama hii kwa jamii?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Sheikh Salim. Mimi ni msimamizi wa sehemu ya Mewa Vocational Training Center. Kama vile madam alivyosema, ametaja mengi kuhusu mambo na education. Mimi nitaongezea kidogo kuhusu masuala ya kazi ya mikono. Tunawahimiza wanafunzi ambao wamemaliza sekondari, pengine majibu yao hayakuwa ya kupendeza na hawana njia ama hawajui ni mkakati gani wataweka ndio waweze kujiendeleza na masomo yao. Kwa hiyo kwa mwanafunzi yoyote wa form 4 ambaye amemaliza ama wale hawakupata kumaliza ama hata class 8 ambao wamemaliza, Tunazo masomo za mikono ambazo wakimaliza wanaweza jiajiri wao wenyewe ama kuajiriwa kwa shirika zetu hapa hapa Mombasa. Kuanzia kwa mambo na ususi, mambo na kushona, kuchora. Hizi ni mojawapo za masomo ambayo mwanafunzi anaweza jihusisha nazo, na baada ya kumaliza ni kupata kazi ya hapa na hapa pale, kile kazi kidogo kidogo inshallah. So tunashirikiana pamoja na hizi kamati program zingine kama za library. Wanafunzi wakitoka kwa stage moja waingie kwa stage nyingine, tunafanya follow up na wanafunzi wakimaliza, tunataka kujua wameenda wapi, wameajiriwa wapi. Tunataka kuintroduce mambo na internship ambayo wakimaliza wapate mahali pa kushikilia zile kazi, waanze wakijiintroduce kwa nafasi zile za kazi mbeleni inshallah.
Naam, baada ya kuisikia mikakati yote ambayo kwamba iliyotumika katika ofisi kama hii kwa minajili ya kuinyanyua elimu kwa watoto wetu na jamii yetu, labda Bwana Chamin, tukija kwako wewe, ni mikakati gani mingine mipya ambayo kwamba umeiandaa ili uweze kuzidi kuinyanyua jamii kwa kupitia mikakati kama hiyo juu ya elimu?
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bwana Heri Salim, ni chairman wa kamati ya elimu ya MEWA. Ni hii kamati iliundwa mwezi wa Septemba na hivi sasa tuna takriban kama miezi 4 tangu ianzishwe hii kamati, na tangu ianzishwe tumejaribu kukaa chini na members wangu hao ambao tuko nao hapa na wengine ambao hawakuwahi kuja katika hii hafla. Tumejaribu kukaa chini na kujaribu kuchunguza na kuangalia ni mambo gani yanayosababisha uzorotaji wa elimu miongoni mwa watoto wetu wa hapa Mombasa, mahususan watoto wa Kiislamu. Tumekuja kuangazia kwamba kwanza elimu ina washikadau wake ambao ni stakeholders maalum ambao wanahusika na kuhusu elimu. Stakeholder wa kwanza ni mtoto mwenyewe, ambaye mtoto mwenyewe ni lazima ahudumiwe vizuri, na sisi kama kamati tumejaribu kumpangia mikakati huyu mwanafunzi ili aweze kufaulu vizuri kwenye mitihani. Utakuta kamati hii imepanga strategic plan, ambapo ndani ya hiyo strategic plan kuna activities maalum au mambo maalum ambayo yanamhusu mtoto mwenyewe. Kwa mfano, zamani MEWA ilikuwa ina zile tuition classes ambazo zilikuwa katika strategic places hapa ndani ya town ya Mombasa, na hizo zikaja zikafifia, lakini kamati hii imekaa chini na imejaribu kutafuta mbinu ya kuzirudisha hizo kwa jina la remedial, kwa sababu hakuna kitu kinaitwa tuition classes. Tunataka kufanya kuwasaidia wanafunzi kwenye remedial classes kwenye zile sehemu au masomo ambao hawafanyi vizuri, na safari hii katika kuiregesha hiyo tunataka kuangazia mbinu ya digital, mbinu ya kiutandawazi, tukitumia interneti ili kuweza kumfunza mwanafunzi popote alipo. Tuna mbinu zenyewe ni kwamba tutatumia internet na wanafunzi zile sehemu walizo watakuwa wakiinteract au wakiingiliana na mwalimu akiwa katika mahali maalum. Mwalimu yule atakuwa naye yuko kwenye mtandao wa kisawasawa, na wanafunzi watakuwa wamekaa mbele ya big screen wakiinteract na mwalimu ana kwa ana ili waweze kufunzwa na waone zile activities mwalimu anazozifanya. Hiyo ni kwa mwanafunzi. Tukija kwenye stakeholder mwingine ni mwalimu. Mwalimu tumekuja kuangazia kwamba ni lazima walimu tuwashughulikie kwa mbinu maalum ambazo waweze kufunzwa namna ya mikakati mipya na mbinu mpya za ujifunzaji.
Kwa sababu zamani ilikuwa wanafunzi wakifunzwa kwa njia za malecture na nini, lakini sasa tunataka kumempower mwanafunzi, mwalimu ni vipi atafunza ili mwanafunzi aweze kuendeleza kujifunza yeye mwenyewe kwa mbinu zinazoitwa 21st century au inaitwa 21st century methods of teaching or pedagogy. Na hizo tumejaribu, tunataka kupanga au tumepanga, tuna workshops maalum ambazo tutazifanya. Tutaanza hivi karibuni. Tushazungumza na watu ambao wanahusika na watatusaidia kwenye area hiyo kumsomesha mwalimu namna ya kufundisha kwa kutumia digital learning na methods nyingine za ujifunzaji. Pia tukija kwa huyu mwalimu ni lazima tumwangazie kwa njia ya kwamba mwalimu mwenyewe ni lazima awe amejipanga au amejitayarisha kisawasawa, na kujitayarisha kwenyewe ni lazima tunataka kuunda workshops za kumweza kumempower huyu mwalimu aweze kufundisha vizuri kwa kutumia upangaji mzuri wa kazi na kadhalika. Tukienda kwenye stakeholder watatu ni mzazi. Tumegundua au tunafahamu kwamba hapa Mombasa kuna tatizo kubwa katika umilikaji wa watoto wetu mahususan kimasomo. Sita kuzungumza kwamba, na hili jambo hili nalizungumza kila siku, kwamba mzazi wa kiume amemwachia mzazi wa kike jukumu, na mzazi wa kike saa nyingine anakuja mahali anashindwa katika kulitekeleza jukumu lile la uzazi. Kwa hivyo hivi punde nusu saa iliyopita nilikuwa na NGO nyingine ambayo nimeiapproach au tumeiapproach kama kamati ya MEWA ili waweze kuwafundisha wazazi wetu namna ya kujimudu kama wazazi au namna ya kuutekeleza wajibu wao wa uzazi. Hilo ni jambo muhimu kwa sababu mzazi ndiye anaye mwalimu wa kwanza ndani ya nyumba. Bila ya mzazi kuwa atakuwa ngangari ndani ya nyumba, mwanafunzi hawezi kusoma vizuri. Kwa hivyo tunamwangazia, na katika mazungumzo yetu, katika plani yetu, tutaanza training ya kutrain wazazi mwezi wa pili, mwisho mwisho mwezi wa February, na tutawafunza wazazi hao kwenye topic 6 ambazo zitakuwa ni topic zitachukua muda, na mwisho wa hiyo training kila mzazi aliye participate atapata certificate. Kisha tukitoka hapo tunakuja kwa walimu wakuu, pia nao tushakaa na wao, tumezungumza na wao, tumeongea na wao vizuri na tumejaribu kufuatana pamoja. Tulikuwa na mkutano na wao, na hivi karibuni pia tutakuwa na mkutano na wao tena, na tutaweza kuzungumza na wao ni vipi tutashirikiana zaidi. Kwa hivyo tukija kwa upande mwingine ndani ya Mombasa, tukija kwa upande wa walimu au ndani ya Coast Province kwa jumla, tuna tatizo moja ambalo tatizo lenyewe ni mtoto Mombasa au mtoto wa Coast kwa jumla huona vigumu sana kujiunga na kazi ya ualimu. Hivi juzi mwezi uliopita tarehe 15 tulikuwa na workshop, tukaita walimu wengi ili kuliangazia walimu wa kutoka shule tofauti, shule za upili na shule ya primary, ili kuliangazia jambo hilo na kutafuta mbinu ni gani ambazo tutaweza kumshawishi huyu mwanafunzi ili aweze kujiunga na ualimu. Na katika tatizo ni kwamba kutojiunga kwa wanafunzi wetu kwenye Ualimu umeleta changamoto kubwa kwa sababu shule nyingi huwa hazina walimu wa kufundisha masomo kama ya IRE. Sasa kuna shirika moja linaitwa International Islamic Institute of and Education and Training ambalo limeshirikiana na sisi na tuliwaita walimu hao, na hivi siku ya Ijumaa tuko na mkutano mwingine follow up wa ile workshop ambayo tutalizungumzia zaidi hili jambo, na pia hao sponsors watakuwa Mikindani Teachers College kutazama ni mbinu gani wataweza kuiboresha ile Islamic Teachers College ili wanafunzi wa Kiislamu waweze kujiunga na training. Pia siku ya pili yake ile tarehe 16, tarehe 15 tulikuwa na education. Siku ya pili yake tuliangazia mambo ya drugs. Mambo ya drugs tukaangazia, tuliita washikadau wengi wa drugs na tukazungumza na wao na wakatupa zile changamoto zinazowapata sasa hivi. Siku ya Ijumaa pia tutaangazia zaidi namna ya kusaidia matatizo kama hayo, tatizo hilo la drugs. Otherwise, kama kamati ya elimu ambayo tumepewa majukumu hivi juzi, tunajaribu tukisaidiwa na wakuu wa hii MEWA organization ambapo wanatupa full support kwa kila kitu ambacho tuna request kutoka kwao. Kwa hivyo naona vile tunavyoendelea na vile tunavyoshirikiana na hawa MEWA board, naona tutafika mahali ambapo kila mtu atafurahia na kukuta kwamba elimu ndani ya Mombasa hii imepanuka na kila mtu akisherehekea. Ahsantum, jazakallahu alkhair.
Naam, mtazamaji mpendwa, timu yote hii mnaoiona na mikakati yote hii ambayo imeweza kuelezewa ni kutaka kunyanyua elimu yako wewe kijana na elimu kwa watu wote, kwa jamii nzima. Najua wako baadhi yetu wanajiuliza hapo au wanauliza, je, tukitaka kufikia haya matunda tutayafikia vipi? Basi tutaweka nambari za simu ambazo nambari kama hizo insha Allah mkiasiliana nazo mutajua ni namna gani mutaweza kujiunga na haya matunda ambayo yameelezwa, matunda ya elimu. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna lolote? Nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa wale ndugu zetu ambao hawako karibu na ofisi zetu za MEWA ambazo ziko Majengo, Mvita Sub County, Majengo Ward, tuko na mitandao ambao unaweza kupata information za zile activities ambazo already zinafanyika na vile vile zile ambazo tunataka kufanya, tuwa tunaweka posters. Tuko na mtandao wa Facebook, tuko na Facebook pages ambazo zinatumika kuangazia zile programs, activities ambazo zinatendeka kutoka na kwa shirika la MEWA. Tuko na Facebook account tofauti, tuko na MEWA org. MEWA org ni Facebook page ambao tunaangazia all the activities ambazo zinafanyika MEWA. Tuko na Facebook ya American Corner Mombasa ambao inaangazia project ya the late Professor Ali A. Mazrui Memorial Library. Tuko na Facebook page ya MEWA Hospital ambayo inaangazia project ya hospitali. Tuko na Facebook page ya MEWA Health and Harm Reduction ambayo inaangazia zile programs, activities ambazo zinatendeka katika project hiyo. Kwa hivyo tunawaomba wakazi wa Mombasa na wale ambao wako nje, please follow us, comment on our activities na programs ambazo tunazi highlight katika mitandao yetu. Vile vile tuko na Instagram page ya American Corner Mombasa, tuko na Twitter account ya American Corner Mombasa, na tupate kujua. Vile vile tuko na website ya mewa.or.ke Kwa wale ambao wanataka kujua more in regards to our programs and activity, na tawaomba mtu yoyote ambaye anataka kupata more information, please do visit our center. Nimesema iko Majengo. The building is known as the Mewa Community Center. We are next to Mewa Hospital. The library iko kwa first floor of the Mewa Community Center. The Vocational Training Center iko the second floor, and Mewa NEB School of Professionals iko kwa third floor. Kwa hivyo tawaomba watu wote, please do follow us, like the page, invite friends to follow us, na tunataka kujua maoni yenu pia, na inshallah tuko pamoja na tuwaombea kila la heri tukaanza mwaka huu mpya wa mwaka wa 2024, na inshallah tuko pamoja. Shukran wa billahi tawfik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.